أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك يا رب حمدا يليق بجلالك. أحمدك يا رب حق حمدك، وأصلي وأسلم على خير خلقك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neno yuwaswisu limetupeleka katika kuelewa njia na namna ambazo sheitani anazitumia kumshawishi binadamu. Lakini leo tuna haja ya kujifunza kuwa ni eneo gani hasa linalohusika na kushawishiwa. Hapa katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yuwaswisu fi suduri nnas, anatia wasiwasi, anashawishi katika mioyo ya watu. Fi suduri nnas. Na takriban kwa ijma'i ya ulama mufassirin wanasema maksudio ya vifua, sudur, ni mioyo, ni kile kilichokuwa ndani ya vifua, kwa maana ya mioyo. Kwa hiyo hakuna ikhtilafu baina ya ulamai ambao ni mashuhuri katika wafasiri wa Qur'ani kuhusu makusudiwa ya vifua, kwamba kilichokusudiwa ni kile kilichomo ndani ya kifua ambayo ni moyo. Kwa hivyo sheitani huenda katika moyo, na katika moyo ndio hufanya kazi zake, ndio humshawishi binadamu kufanya maasi. Na hadithi ni nyingi, tutosheke na hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyonukuliwa katika Majma'ul Bayani. Hadithi hii inasema, ma min mu'minin, hakuna mu'mini yoyote yule, illa waliqalbihi fi sadrihi udhunan, illa katika moyo wake uliomo katika kifua chake kuna masikio mawili. Kwa taabiri ya Mtume ni kwamba na moyo nao una masikio. Kisha akasema Mtume, udhunun, sikio la kwanza ni sikio ambalo yanfuthu fiha almalaku, malaika huwa anapulizia katika sikio lile. Tabaan, malaika hana shari, kwa hiyo hupulizia, hupeleka wahai katika mambo ya kheri katika sikio moja hilo. Wa udhunun, na sikio jingine Yanfuthu fiha alwaswasu alkhannasu, anapulizia katika sikio hilo la moyo jengine alwaswasul khannasi, yule mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma, kwa maana ya shaitan. Kisha Mtume akasema fayuayidu Allahu almu'mina bilmalaki, kwa hivyo basi Mungu humtia nguvu mu'min kwa yule malaika, humtia nguvu kwa sababu kwanza ni mu'min, imethibiti kuwa ni mu'min, amefanya jitihada za kuwa mu'min. Kwa hivyo Mungu humtia nguvu mu'min kupitia yule malaika. Fahuwa qauluhu subhanahu, na hiyo ndiyo kauli ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka pindi aliposema wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu kwa malaika anayetoka kwake, kwa roho kutoka kwake. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salli ala. Kwa hivyo ukisoma tafsiri za Qur'ani mbalimbali, hii imepokelewa katika vitabu vya wafuasi Ahlul Bait. Ukisoma tafsiri ya Al-Alusi Ruhul Maani, utaona hadithi mbalimbali zenye kuashiria kwamba moyo wa binadamu una masikio, na masikio hayo ni masikio ya kheri malaika, ya shari sheitani, kwa maana sheitani huzungumza na binadamu kupitia katika moyo. Na sisi tunaweza kuamini hili na kulielewa vizuri, kwa sababu hata Qur'ani yenyewe imeshushwa katika moyo wa Mtume. Ile Qur'ani imeshushwa katika kifua cha Mtume, kwa maana ya moyo wake. Na hata Mwenyezi Mungu anaposema alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia wewe Muhammad kifua chako? Makusudiwa ni moyo. Kwa hiyo sadru panakusudiwa moyo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkunjulia Bwana Mtume moyo, akawa na moyo mkunjufu wenye kuweza kupokea mazito, anaweza kustahamili makubwa. Na kama tunavyosema mara nyingi, na Nabii Musa alayhi salam akaomba, Rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu mlezi, kwa sababu ni swala la kimalezi hili, nikunjulie kifua changu niweze kustahamili mambo. Kwa hiyo kifua makusudiwa ni nini? Ni moyo. Na hapa katika moyo pana haja ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu waifahamu Qur'ani vizuri. Na Mungu anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, sheitani ni yule ambaye anatia wasiwasi ushawishi wake katika mioyo ya watu. Naam, kuna hadithi ya Mtume inayozungumza kuhusu namna sheitani alivyokuwa na uwezo. Ni tashbihi tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku alipokuwa usiku anafanya ibada, kisha akatembelewa na dada yake wa kunyonya Safiya binti Huyayyi, dada yake Mtume anaitwa Safiya, akamtembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kwa akhlaqi zake akaona kwamba dada huyu asirudi peke yake nyumbani. Mtume akaamua kuwa amsindikize ili amfikishe nyumbani. Alipokuwa njiani Bwana Mtume, mnafahamu miji ya wakati huo hakuna taa za barabarani kama huku kwetu, hakuna pengine hata taa za nje ya nyumba zinazomulika. Ni kama vile maisha yetu ya vijijini, ukitoka nyumbani nkiza mpaka ufike nyumba nyingine, ukitoka msikitini ni kiza mpaka ufike nyumbani. Kwa hivyo Mtume Sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamua kuwa amsindikize bibi yule ambaye ni dada yake, lakini ghafla akakutana na masahaba wawili katika maanswar. Wale masahaba wakaendelea na safari yao, lakini wamemuona Mtume na Mtume kawaona. Mtume akaona la, haifai waende hivi hivi. Binadamu namna alivyokuwa na sheitani hamuachi. Mtume akaona la, wasiende hivi hivi. Na Mtume naye ni binadamu, anajua kwamba panaweza pakajiri mambo ya kukera, sio? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali akawaambia, la, tulieni bwana, simameni, msiondoke. Innaha Safiyatu binti Huyai, huyu mnayemuona bwana ni Safiya binti Huyai. Maana nikiwaachia mtaenda na mambo yenu. Sasa nawaambieni wazi, huyu ni Safiya, kwa maana ni dada yangu huyu, ndugu yangu huyu, siruhusiwi hata kumuoa mimi. Kwa hiyo msidhanie. Kisha wale masahaba wakasema, faqala, wakasema subhanallah ya Rasulallah, subhanallah, ewe mjumbe, hata sisi tukudhania hata wewe bwana, haifai bwana, haiji. Faqala, Mtume akasema, inna shaitana, hakika sheitani alivyo, yajri min ibni adama, hutembea kwa binadamu, binadamu anaye ndani hutembea naye, majra dami, kama vile damu inavyotembea. Manake anamwandama binadamu, anaishi naye. Na nataka tuijadili baadaye hadithi hii, ikiwa tutasahau mtukumbushe, kwa sababu kuna mambo ambayo tukiyajadili wakati huu tutakuwa tumeyatangulia mambo kidogo. Kwa nini Mtume amefanya tashbihi ya damu? Kwa hivyo Mtume akasema, inna shaitana yajri min ibni adama, hakika sheitani anatembea kwa binadamu, anakwenda kwa binadamu, majra dami, mwendo wa damu. Inni khashitu an yakdhifa fi qulubikum shay'an au qala sharran, nimehofia kwamba anaweza kurusha katika mioyo yenu jambo au alisema shari. Ndio riwaya inapokelewa kwa lafdhi hizo. Nadhani tumeielewa, iko wazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa moyo ni kipande cha nyama ambacho ukikitizama wewe hata kwenye simu yako ni kiungo cha ajabu kabisa, na hasa utaona ajabu zaidi kinapotikisika wakati kinasukuma damu, kinapopampu damu. Zamani wakidhania kwamba moyo unaozungumzwa ni moyo wa kimaana, sio hiki kipande cha damu cha nyama. Na tumewahi kuzungumza zaidi ya darasa moja. Leo tutadokeza tu katika mambo ambayo tuliwahi kuzungumza, ufahamu namna gani sheitani anakiandama kiungo hiki, na kwa nini iwe ni kiungo hiki si kingine. Kwa nini iwe mahala anapopalenga sheitani ni kwenye moyo na wala si kwenye akili? Maana akili ina mjadala, si kwenye ubongo, si kwenye figo, si kwenye macho, si kwenye vingine vyote hivi. Kwa hivyo macho yakiona hutuma ishara katika moyo, masikio yakisikia hutuma ishara katika moyo. Naam, Mtume akasema masikio yanaweza kuzini, macho yanaweza kuzini, lakini hutuma ishara katika moyo kwanza. Pale ndio mahala muhimu sana. Sote tunafahamu moyo ndiyo nyumba ya imani, eh?
Moyo ndio nyumba ya mapenzi na upendo. Hisia mahala pake ni moyoni. Vionjo vyako, una vionjo gani wewe? Unapenda chipsi na kuku? Mahala pake moyoni. Vionjo vyako katika mke unayempenda, mwanamke wa sampuli gani? Mahala pake ni moyoni. Shari mahala pake ni kheri, mahala pake ni wapi? Ni moyoni. Kwa hivyo kuna njia mbili za kuingia moyoni, njia ya kheri na njia ya shari. Ukijitahidi kuwa mu'min, Mungu anakutia nguvu katika njia yako ya kheri. Mambo yanayoingia yanakuwa ni ya kheri zaidi kuliko yale ya shari yanayoingia. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba hata akili yako inaendeshwa kiasi kikubwa na moyo. Moyo ndio una nguvu kubwa katika kucontrol akili. Na ndipo utakapofahamu kwamba ubongo wa binadamu ambao wengine wanaamini ndio akili, utafahamu kwamba ubongo ni sekretari tu wa bosi mwenyewe ambaye ni akili. Ule ubongo ni sekretari tu anayefanya kazi za nani? Za bosi mkubwa ambaye ni moyo. Anapokea amri na maagizo kutoka kule kwenye moyo wa binadamu. Hii ni kwa ijma'i ya ulamai wa Kiislamu. Taban tafsili zile tafasili, kila mmoja ana namna ya kuelezea na wataalamu mbalimbali wanaelezea, lakini hakuna namna ya kukataa hilo. Huwezi ukalikataa kwa sababu ndilo lilivyo katika Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Yatadabbar, je, hawazingatii hii Qur'ani? Kwa nini hawaizingatii? Au katika mioyo yao mna kufuli zinazozuia wao kuizingatia? Kwa hivyo mazingatio ni kazi ya nini? Ya moyo. Moyo ndio unaofanya kazi ya kuzingatia. Ukitaka kuizingatia Qur'ani vilivyo, basi hiyo ni kazi ya moyo wako. At-tadabbur fil Qur'an biqalbik, kwa moyo wako. Lakini vile vile mnafahamu aya ya Qur'ani inayosema afalam yasiru fil ardi, je, hawakutembea hawa wakanushaji katika dunia hii, katika ardhi? Fatakuna lahum qulubun, basi wakawa na mioyo ambayo yaqiluna biha, wakaweza kutumia akili zao kupitia mioyo hiyo, kwamba ile mioyo ndio huifanya akili itumike. Au adhanun yasmauna biha, au wakawa na masikio kwayo wakasikia. Fa innaha, kwa hakika ilivyo, la ta'mal absaru, sio macho ndiyo yanayokuwa ni na upofu, lakini kinachopatwa na upofu, ta'mal qulubu allati fi sudur, upofu unapatikana katika mioyo iliyokuwa katika vifua. Ikawa wewe moyo wako una upofu, huwezi kujua haki na ukweli. Kwa hivyo moyo una taakuli. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu. Maksudiwa ni moyo, maksudiwa ni ilmu na maarifa. Kwa hivyo elimu na maarifa pia ni kazi ya nini? Elimu na maarifa ni kazi ya nini? Ya moyo, na wala si kazi ya nini? Na hili la elimu pia linahitajia mjadala mrefu, kwamba kumbe elimu inapatikana katika vifua vya watu. Na ndipo mtakapoelewa kauli ya Imamu Ali alipopiga kifua chake akasema, innaha huna la ilmun jamma, hakika hapa katika kifua hiki kuna elimu iliyokusanyika sana.
Imamu Ali hakusema inna hahuna katika kichwa chake, hakusema hivyo. Na sisi sote tumezoea kuona hapa ndio kuna ilmu, kuna maarifa, sio eh? Na mara nyingi tukisema hapa tunakusudia ubongo. Lakini Imam Ali alipiga kifua chake akasema hapa kuna ilmu iliyokusanyika. Kwa hivyo ilmu mahala pake ni wapi? Ni kwenye kifua, na makusudiwa ni katika moyo. Sasa tuliwahi kufafanua wakati uliopita, sasa hivi tuongeze kidogo ufafanuzi kwamba binadamu kwa mujibu wa wataalamu wanasema kwamba kila baada ya miaka 5 hivi unavyomuona sio yule alokuwepo miaka 5 iliyopita. Yaani cells zake zote zinabadilika. Zile chembe chembe hai miaka 5, manake zinazochukua umri mrefu kubadilika ni chembe chembe za uhai za mifupa. Lakini nyingine zinachukua siku 2, masaa 48 zinabadilika zinakuwa nyingine. Lakini za mifupa zinahitajia siku 5, afwan miaka 5. Sasa kila baada ya miaka 5 chembe chembe za uhai za nyuma sio hizi ulizokuwa nazo sasa hivi. Kwa hikma ya Mwenyezi Mungu zinabadilika zinakuwa mpya nyingine, ila katika maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni chembe chembe hai za ubongo, seli za ubongo hazibadiliki. Subhanallah, lau zingebadilika basi kumbukumbu ya binadamu ingetoweka. Ingetoweka. Kwa hiyo mtu angesimama akasema miaka 5 iliyopita mimi nilikuwa daktari, na Mungu amjalie akumbuke basi kwamba alikuwa daktari pia. Kwa hiyo atapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo chembe chembe hai za ubongo hazibadiliki. Na ndio utaona mulahadha, kitu muhimu sana, zinapokufa kurudi ni mtihani sana. Baadhi ya madawa ya kulevya yanaua chembe chembe za ubongo. Lakini la kushangaza zaidi, kutizama pornography imethibitika kitaalamu kunaua chembe chembe hai za ubongo. Mtu anaweza kusema namna gani, vipi, kwa hali gani? Ndugu zangu, mmeshawahi kuona namna mtu ambaye ameoza katika mambo ya mpira alafu timu yake iwe inapigiwa penalty au inapiga penalty, hali yake ikoje pale wakati akitizama kabla ya penalty? Hivi mnadhani moyo uko katika mapigo yake ya kawaida eh? Kama anabanwa na mkojo atausikia? Ile tension aliyokuwa nayo kutizama ile penalty ikipigwa ni ya kawaida? Sasa mpime yule anayetizama pornography, anatengeneza tension ya lisali moja, masaa mawili, kila siku ni dozi. Manake unaweza kuwa addicted kwa sababu ya pornography. Unakuwa addicted, yani unakuwa ni mraibu. Mraibu ni yule ambaye hawezi kuacha. Sasa tizama mraibu wa pornography ambaye yeye kila siku ndozi lazima atizame mpaka ifikie mahala hisia zife kabisa. Manake anajidhulumu yeye mwenyewe, sio? Sasa pamethibitika kitaalamu kwamba huua baadhi ya cells za ubongo wake. Kwa hivyo anajitafutia ulemavu wa akili, wa afya ya akili. Kwa hivyo cells za kwanza ambazo hazifi ni za ubongo. Na nyie nyote mnafahamu kwamba ubongo umegawanywa maeneo mengi ya kumbukumbu mpaka ya kusema uongo. Kasomeni wataalamu wanasemaje katika tafsiri ya nasiyatin kadhibatin. Sababu nasia ni hapa kwenye utosi. Kwa nini eneo hili limeitwa ni kadhiba? Linaelekea kabisa eneo la ubongo ambalo linahusiana na mtu kusema uongo. Katika Mgawanyo mzima wa ubongo wa binadamu. Sasa sehemu ya kwanza ni hiyo ya ubongo, ya pili ni moyo, chembe chembe hai za moyo hazifi. Lakini wataalamu wamethibitisha, wengine wametoa majina mbalimbali kwamba na moyo wao wenyewe, kama tutakavyotaja inshallah katika vipindi vijavyo, baadhi ya reference za vitabu vya wasiokuwa Waislamu, na hasa katika miaka ya 90 ndio jambo limeibuka zaidi. Miaka ya 90 tafiti zimeanza kuzungumza kwa undani sana. Lakini ukisoma ulamai wa Kiislamu wa madhhabi zote, hata kama hawawezi kutoa ufafanuzi wa kisayansi, wa kibiolojia, lakini wanathibitisha kwa Qur'ani, kwa maana ya kwamba moyo ndio mahala panapo control ubongo wa binadamu wa zamani na wa sasa, wa ahli albayt, wa ahli sunna, hata wa kiwahabi kina Ibn Taymiyyah, Uthaymin, kina Albani na wengine, na masuni kwa ujumla, kina Al-Qurtubi, wote wanazungumza kuthibitisha hili. Na ni kwa sababu anayesema nani? Ni Mungu. Ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful al-khabir. Ya'lamu man khalaqa, anamjua aliyemuumba, anamjua vizuri. Kasema haya, katoa maelezo haya. Kwa hivyo haya ni mambo thabit ya kwamba sehemu ya moyo kuna eneo maalumu ambalo ndio linahusika kutoa instructions, maagizo na miongozo kwenda katika ubongo. Mmoja katika waandishi yeye akaita sehemu hiyo kwamba na moyo nao una ubongo wake, na sehemu ya ubongo wa moyo ni kutoa maagizo kwenye moyo katika ubongo tunaojua. Na tukisema moyo wa ubongo tunakusudia mkusanyiko wa cells tu katika eneo fulani, yani mkusanyiko wa chembe chembe hai katika eneo fulani la moyo. Unatoa maagizo kuyapeleka katika moyo. Kwa hivyo kutadabbur ni kuzingatia, ni kazi ya moyo. Kutafakuhu, kufahamu, ni kazi ya moyo kwa mujibu wa Qur'ani. Kutaaqul, kutumia akili, ni kazi ya moyo kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini kuona uzuri na ubaya wa kitu, pambo, kwamba ukaona kuna uzuri fulani au ubaya fulani, ni kazi ya nini? Ya moyo. Walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Wa zayyanahu ay zayyana Allahu al-imana fi qulubikum, kwamba kuona kwamba imani ni kitu kizuri kinapendeza, ukakipenda katika moyo wako, hii ina maana kwamba moyo ndio unaoona uzuri au ubaya wa kitu. Kwa hiyo hawakukosea wale ambao wanaashiria mapenzi kwa kuchora moyo, kwa sababu ndio mahala pake pale. Ni moyo kweli unahusika, si kingine. Na tumesema kwamba tutatoa baadhi ya reference inshallah katika kipindi kijacho, lakini nataka kusema tu kwamba miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni watu wachache sana waliofanyiwa upasuaji wa kuhamishwa moyo. Ilikuwa ni kazi ngumu, Kwa kazi ngumu sana. Lakini miaka hii ya karibuni limekuwa ni jambo la kawaida. Na katika reference tutakawapeni insha Allah na mifano mbalimbali. Leo tutadokeza mfano mmoja miwili, alafu tutawapeni reference zake katika kipindi kijacho, na majarida mbalimbali ya nchi za kimagharibi yaloandika. Lakini leo tudokeze moja katika vitabu vilivyoandikwa ni kitabu cha utafiti. Hili hatukulizungumza katika darasa zilizopita. Ni kitabu cha utafiti wa watu 300 Waliowahi kubadilishwa moyo wakawekwa moyo wa watu wengine. Yaani wenzetu hawakutosheka tu kwamba bwana kabadilishwa moyo kanyanyuka salama kaondoka. Hapana, waliendelea kumonita zile behavior zao, tabia zao. Je, ni zile zile za kabla ya kubadilishwa na moyo au ni nyingine mpya? Nadhani tunaelewana hapa kwamba kule kubadilishwa moyo kume influence behavior za watu wale, kumeathiri tabia, au ni wale wale kabla ya kubadilishwa moyo. Kwa hiyo wakawa wanafuatiliwa katika maisha yao ya kila siku. Na hata kuna dada mmoja yeye kaandika chake, yeye mwenyewe ndiyo alobadilishiwa moyo akaekewa mwingine. Sasa akaamua kuandika kitabu cha yale mapya ambayo anayo na yale ya zamani aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, kila ukisoma mambo haya lazima imani yako juu ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu izidi. Allahumma illa uwe sugu sana. Mmoja katika yanayozungumzwa ni ya kijana wa miaka 18 aliyebadilishwa moyo akaekewa mwingine. Kijana huyu kabla kubadilishwa moyo ule alikuwa anapenda sana kuogelea na alikuwa hodari wa kuogelea. Lakini baada ya kupona tu akawa mzima, alikuwa ni mwoga sana wa maji, anayaogopa maji, hawezi kuingia akaogelea. Sasa katika kumonita hizi behavior na kutizama yule wa kwanza alikuwa na maisha gani na kifo cha yule ambaye yeye huyu wa miaka 18 kapewa moyo wake, alikufa kwa kuzama maji. Yani yeye alikufa kwa kuzama maji. Ile behavior ikahamia kwa huyu. Acha kisa ambacho tuliwahi kukizungumza cha bwana ambaye alibadilishiwa moyo. Mambo haya yameandikwa ndugu zangu. Kabadilishiwa moyo, akatibiwa mpaka akapona, lakini kila mara yeye kazi yake ni kuagiza chipsi na kuku. Tangu yuko kitandani anataka chipsi na kuku. Hamu yake ya chipsi na kuku ni kubwa. Ndio akaweka relation ya behavior hiyo na yule mwenye moyo wa kwanza, yule ambaye aligongwa na gari alipotoka kuchukua take away ambayo ilikuwa ni chipsi na kuku. Mbali na tabia nyingine za ajabu kabisa zilizotoka kwa watu wa kwanza zikahamia kwa watu wa pili. Vionjo, alikuwa anapenda classical music, kahamia katika muziki ya kisasa. Yani ile testi na vionjo vyake vimebadilika kabisa, kwa sababu moyo zamani wakidhani ni moyo wa kimaana unakusudiwa, wamegundua kwamba ni moyo huu tunaojua kipande cha nyama kina mgawanyiko ndani, ukitizama kwa macho huwezi kuona kazi zake. Kumbe basi binadamu, subhanallah, Mwenyezi Mungu kamfanya yeye ni jumla ya chembe chembe hai, ni cells, lakini zile cells zina wadhifa na majukumu tofauti, huwezi kuyaona kwa macho. Ndiyo ni chembe chembe hai, lakini zina kazi tofauti. Sasa walimwengu waendelee kutafuta kwamba haya mapenzi yako wapi kwenye moyo? Kuna uvungu gani katika moyo ambapo ndio kuna jificha mapenzi? Kuna sehemu gani katika sehemu ya moyo ndio nyumba ya chuki, ndio nyumba ya imani, ndio nyumba ya vionjo? Ndio wanasema kwamba kila mtaalamu wa sayansi anapogundua, anapojibu swali moja la kitaalamu, yanaibuka maswali mengine 1000. Yaani ukipata majibu ya jambo moja kunazalishwa maswali 1000. Utamaliza lini sasa we mwanadamu? Kwa hivyo hii inathibitisha kwamba mwanadamu bado ni jahil, ataendelea kuwa mwanafunzi tu na hatohitimu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kamwe. Kwa hivyo wale waliosema kina Sigmund Freud, kina Charles Darwin au kina nani wale wana filosofi mbalimbali wa zaman hizi za karibuni za at-tanwir, asru at-tanwir, enlightenment period, waliosema kwamba tumefikia wakati ambapo hatuhitaji revelation knowledge kwa sababu science inaweza kutatua matatizo. Wafahamu kwamba Mungu huyu science bado ana kasoro nyingi, bado mchanga kielimu. Mungu huyu science bado ni mwanafunzi sana, kwa sababu sayansi haijafikia kikomo, bado inaendelea kugundua. Na kazi kubwa ya sayansi sio elimu kwa hakika, bali ni kugundua kilichopo. Yaani maarifa yako makubwa ni kugundua tu kanuni za Mungu. Kila unaposoma moyo ukaufahamu, ikaitwa sayansi, lakini kwa hakika mwenye sayansi yake mwenyewe Mungu. Wewe unagundua tu kitu kilichopo tayari. Kwa hiyo sayansi yako ni kugundua, ni kudiscover, sio kuanzisha. Udiscover tabia hii na hii, ukiviunganisha vitatengeneza tabia mpya. Lakini wewe umevipa vitu vile ile tabia, umezipa cells tabia hiyo. Kwa hivyo tutatoa mifano na reference insha Allah huko mbeleni. Kwa hivyo tukitizama baadhi ya aya za Qur'an tufahamu kwamba ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Zinduka ewe binadamu, ya'lamu man khalaqa, Mungu anajua, anamfahamu aliyemuumba, lakini yeye ndiyo al-latiful khabir. Taombeni tuendelee kusoma, na wengi katika sisi vijana tunajua kupekura pekura mitandao, na hii ni darasa, nendeni mkatizame msome. Tumewambia jana mfuatilie yale nimerusha kwa Sheikh Isa na mzee pale Abbasi, kwa sababu nimekosa zile namba za baadhi waliniomba kwamba wanahitajia kile kitabu kwa sauti juu ya athari ya maneno katika maji. Nimetuma ile sharita kwa watu wawili hawa, mtu anaweza kuchukua kwao, sababu walikuja watu wengi kuomba. Lakini hili naombeni kalitizameni na mtizame kwa kina zaidi, kwa sababu mijadala ni mingi kwamba kwa nini kondoo, ng'ombe na wengine wote wana ubongo, tofauti yake ni nini na ubongo wa binadamu? Ukienda katika falsafa na nadharia za mwanabiolojia na mtaalamu wa ilmu za miamba Charles Darwin, Udarwinism. Darwin anafahamika ni mtaalamu katika biology, lakini ni mtaalamu katika mambo ya miamba. Na nyie mmemsoma bila kuambiwa kwamba mnamsoma mliposoma masala ya evolution of man. Binadamu ametoka katika hali ya unyama nini kwenda mpaka kufikia hapa. Mawazo ya Kidarwin ni kwamba na ubongo wa binadamu umeendelea kukua. Kwa hivyo sisi na wanyama hatuna tofauti katika ubongo. Tofauti tu ni kwamba ubongo wetu umepitia marahil tatawur mpaka kufikia hapa, sio? Hiyo ni imani na mtazamo wa Kidarwini. Sisi tunaoamini hivi tunaamini kwamba tumeumbwa katika hali hiyo, hakuna tatawur iliyotokea. Tatawur unaifanya mwenyewe wewe. Unaweza ukapanua uwezo wa akili yako au ukaachia ikabaki vile vile. Ni kama rubber band. Ukifanya jitihada akili itakuwa kubwa zaidi, utafahamu zaidi. Ukirelax rubber band inabaki vile vile. Kwa hivyo wewe ndo unaweza uka expand ukubwa wa akili yako, uwezo wa akili yako kwa kufanya jitihada kidogo, kufikiria zaidi, kuzingatia, kusoma. Hiyo ndo tatawur tunaweza tukaiamini, na haitwi tatawur kwa sababu evolution ni mabadiliko yanayochukua muda mrefu sana, sio revolution, mabadiliko ya ghafla. Hapana, mamilioni ndio ukiwauliza mbona hatuoni nyani wakibadilika kuwa binadamu, nakwambia hiyo sio evolution bwana. Evolution ni kuchukua muda mrefu, mamilioni ya miaka, taratibu.
Kwa hivyo usihoji suala la kwamba nyani tunao siku zote mbona hawabadiliki, la. Usihoji hilo kwa sababu itakuwa sio evolution hiyo. Sio mabadiliko yanaweza kutokea miaka 50, 60, 100. Hapana. Yanachukua muda mrefu. Ndio tukazungumza mambo ya natural selection, sexual selection, kwamba hata wanyama hawa kuna evolution inayofanyika mpaka baki aina fulani, na imani yao ni kwamba nyote nyie mliobaki mko hai ni superior nyie, inferior wote wamekufa, na inferior wengine hawajazaliwa kabisa. Kwa hivyo kila mmoja aliyekuwa hai ni superior, ni fittest, the survival of the fittest, yule bora anayefaa zaidi ndio hubaki. Kwa hiyo manii yalipotoka kwa mzazi wako yalikuwa yanabeba viini vingi vinavyoweza kutengeneza binadamu, mamilioni. Na takwimu zinaonyesha tofauti, wengine wanasema milioni 10, wengine wanasema mpaka milioni 100. Haya, aliyeshinda katika sperm races nani? Wewe. Wengine wote uliwaacha nyuma, wewe ukafikia kamba wa kwanza, eh? Ndio ukapata zawadi ya uhai.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allah. Haya, hao wengine kwa nini hawakushinda wala hawakupata shahada ya kuzaliwa? Walikuwa inferior, eh? Na wewe ni superior. Lakini mjue wanapotoa maelezo yale hawayaunganishi na Mungu, hawahusishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku ndiko ambako kila tunapofungua macho yetu zaidi katika Qur'ani tunaona mambo ambayo hayakuonekana jana wala juzi. Kwa hivyo Darwin yeye anaamini kwamba ubongo ulipitia katika evolution ukafikia katika hadi kama hiyo. Kwa hivyo ukiona ubongo wa mnyama hauko kama wa kwako si ajabu, kwa sababu umepitia katika tatawur kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika mambo tumalize kwa hadithi hii leo, katika hadithi ya ajabu tunaifahamu sote, ni pale Bwana Mtume aliposema ala, katika hadithi ndefu mwishowe akamalizia kwa kusema hivi: ala, zinduka, wa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili mna kipande cha nyama. Mudghatan, kipande cha nyama kipo katika mwili wako. Idha salahat salahat, kikitengemaa kikawa kizuri. Hatuzungumzi maradhi ya moyo kwa maana sijui valvu zimepanuka, sijui valvu zimeziba, sijui, hatuzungumzi haya. Tunazungumza kile kipande cha nyama, cells zake zina mgawanyo wa kazi na majukumu, zina sifa ambazo sayansi inatakiwa isome zaidi. Idha salahat, kipande hiki cha nyama kikiwa sawasawa, salaha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa sawasawa. Wa idha fasadat, kikiharibika kipande kile, na kuharibika nkuathiri cells vile vile, fasadat idha fasadat fasada aljasadu kullu, mwili wote vile vile utaharibika. Ala, zinduka e mwanadamu unaisikia maneno haya. Wahiya alqalbu, kipande hiko cha nyama nini? Ni moyo. Ukitengemaa moyo wako, ukiudhibiti moyo wako, ukiuweka sawasawa, ukawa imara madhubuti mzuri, mambo mengine yote yatakuwa mepesi. Sasa ukishajua hiyo senta hiyo namna ilivyokuwa na mashine mbalimbali, ndio ina supply mambo mbalimbali. Yaani kazi ya moyo sio tu kuwa inapeleka damu katika ubongo na katika mwili mzima. Ubongo wako unahitajia oxygen, si ndio? Bila oksijeni binadamu, wataalamu wanasema kiasi dakika 7 tu ubongo unakufa, eh? Hamjaona watu ambao wamekufa ubongo lakini wako hai? Ni mashine tu inafanya kazi, sio? Yule mtu mashine ikiondolewa mambo yamekwisha, sio eh? Moyo unafanya kazi, lakini maana yake ni kwamba hauwezi kupeleka damu kwenye Ubongo. Na damu haiendi damu peke yake, inaenda na oxygen, sio? Haiendi damu na oxygen peke yake, kuna chembe chembe hai zinazopeleka mambo mengi, maarifa na vitu kama hivyo. Haya ni mambo yaliyogunduliwa miaka ya 90 tu ya karne iliyopita. Sasa hii mashine kubwa inayofanya kazi zote hizi, makombora ya sheitani amelenga kule, kaelekeza yeye vifaa vyake vyote vya kijeshi pale, kwa sababu akipapiga pale kamaliza vingine. Na Mungu naye kumsaidia binadamu, naye kaelekeza silaha zake kupitia malaika pale, kwamba ayyadahum biruhi minhu, anakutia nguvu, lakini wewe mwenyewe uko katika hali gani? Hilo ndio jambo muhimu. Unapokea kwa Mungu au kwa sheitani? Inategemea wewe binadamu. Una nafasi ya kumwalika Mungu, majeshi ya Mungu upambane, au kualika majeshi ya nani? Ya sheitani. Kwa hiyo ni khiari yako. Ndugu zangu, tutakomea hapa katika darsa yetu ya leo. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.